Wewe mwanamke unahitaji kuolewa, unahitaji mwanamume wa kukuoa, sio wa kukuchezea. Na wewe pia mwanamume ambaye unataka mchumba ambaye ni mchumba wa maana, mwenye kukuheshimu na kukutii. Basi dawa hii nitakayo kwenda kukuelekeza leo itakusaidia sana kwa wewe mwanamke ambaye unataka kuolewa. Unapata wachumba wanaokuja tu kukuchezea na kuondoka, upate wachumba wa maana, au unapata mchumba lakini siku mbili tatu anakuacha. Mko tu kwenye mahusiano, mmekaa kidogo na sio kashaoa mwanamke mwingine, wewe wanakuwa ni wa kukuchezea na kukuacha. Basi kwa kutumia kitunguu saumu hichi kilichopewa uwezo mkubwa sana na Mwenyezi Mungu katika kutibu vitu mbalimbali, leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kutumia kitunguu hiki kwa wewe ambaye unahitaji ndoa, unahitaji mwenza wa maisha yako au unahitaji kuolewa. Hello, habari. Karibuni tena katika channel yetu ya Seven Beauty. Na pia kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu la leo, namna gani unaweza kupata ndoa, kupata mwanamume wa kukuoa kwa kutumia kitunguu swaumu. Katika nguvu za ulimwengu, katika nguvu za universe, tunasema kwamba kila kitu tunachokiona chini ya ulimwengu huu basi kinakuwa kina maana na kinaweza kutumika katika kutusaidia sisi binadamu, hasa kwa sisi wenye imani tunaoamini katika nguvu za asili za ulimwengu. Basi kila kitu kinaweza kikapatikana kwa kutumia vitu hivi vya asili ambavyo vimeumbwa na Mungu. Basi kwa kutumia kitunguu saumu hichi chenye nguvu kubwa sana, chenye uwezo mkubwa sana wa kurejesha mambo, kufanya mambo kuwa mazuri, leo nakwenda kukuelekeza unatumiaje kitunguu saumu hiki kufanya upate mchumba, upate ndoa. Wewe mwanamke ambaye upate ndoa, utatumia kitunguu saumu hiki kwa ajili ya maombi haya maalum ya kuomba ndoa, kuomba upate mwenza wa maisha yako. Utachukua kitunguu saumu kama hivi, hutachukua kizima, utachukua tu kidogo kama hivi kitunguu saumu hiki. Kisha utatakiwa kuandika jina lako hapa. Utachukua kama ni kalamu, basi utatakiwa uandike jina lako hapa kwenye hichi kitunguu saumu. Utaandika jina lako hapa. Utakapoandika jina lako hapa, wewe ambaye unahitaji ndoa, unahitaji mwenza, unahitaji upate mtu wa kukustiri, kuishi pamoja, muwe na maisha mazuri, basi utaandika jina lako kisha utaanza kunuia kwamba kwa kutumia kitunguu saumu hichi ambacho Mungu amekipa uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo, basi unaomba na wewe uweze kwenda kupata mwenza wa maisha yako. Unaomba uweze kupata ndoa, upate mwanamume au mwanamke wa kukustiri, kuishi pamoja, mwenye kukusikiliza na kukupenda. Utanuia mambo yako yote kwenye kile kitunguu saumu ukiwa una imani kabisa kwamba katika nguvu za asili za ulimwengu kwa kutumia kitunguu hichi chenye uwezo mkubwa, basi itakwenda kuleta majibu na hakika utapata mwanamume wa kukuoa. Atajitokeza mwanamume mwenye nia kabisa na mapenzi ya dhati na wewe. Kisha utakapoombea kitunguu saumu hichi, umeshaweka nia yako pale, maana nia ndio inayofanya mambo. Nia ndio kila kitu. Tunasema imani ndio inayoweza kuhamisha milima. Basi utakapomaliza kunuia, utakuwa ukichukua kitunguu saumu hichi, kisha utakwenda kukiweka chini ya mto wako unapolaza kichwa chako. Utaweka kitunguu saumu hiki kwa imani kabisa kwamba ulimwengu utakwenda kupokea maombi yako na hakika utapata majibu na ndoa utaiona na utapata mwanamume, yani utakuwa mtu wa tofauti kwa kutumia maombi haya ambayo umeomba ukiwa na imani kwamba Mungu anaenda kukuletea mwenza wa maisha yako. Basi utaweka kitunguu saumu hichi kwa muda wa siku 7 na baada ya hapo utakitoa. Utakitoa, tunaweza kutumia kwenye matumizi ya kawaida au tukakitupa, hakina shida, maana tumeshakamilisha maombi yetu. Kwa hiyo utakapokitoa hakina masharti yoyote, kwa sababu maombi yako yanakuwa tayari yameshapokelewa. Tukiwa na imani tunaamini kwamba maombi tunakwenda kujibiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya kupata spell mbalimbali za mapenzi, za maisha na kila kitu ambacho tunakuwa tunaelezea kwenye channel hii. Asanteni sana.